Sasa tukamtazame ndugu Saidi Side, huyu ni mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ilala. Yeye ameeleza kwanza uwepo wake katika mkutano huo kwamba si huo mkutano si wa chama bali ni wa wananchi wa kata ya Kipawa, kuja kuwaeleza wananchi yale ambayo wao kama Chama cha Mapinduzi kupitia ilani ya chama hicho yamefanywa katika sekta mbalimbali kama elimu, lakini pia afya, barabara, pamoja na kuyapokea mambo ambayo yanaendelea pia kufanyika au na yale ambayo yameshafanyiwa kazi tayari. Sasa huyu hapa mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ilala ndugu Saidi Side anaeleza haya.
Naitwa Said Sultani Side, ndiye mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala. Nipo hapa katika mkutano si wa chama, lakini mkutano wa wananchi wa kata ya Kipawa. Kubwa kuja na mbunge wetu na madiwani wetu kuja kuelezea wananchi yale ambayo sisi Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yetu tulikuja kwenu kuomba kura na mkatuamini, mkatupa kura, na tuliahidi masuala kadhaa ya maendeleo ya wananchi katika sekta mbalimbali ikiwemo afya, elimu, barabara, mikopo na kadhalika. Sasa kaida muungwana, baada ya kupata lazima urudi kwa wale ambao waliokupa. Kwanza kuwashukuru, lakini kuwaeleza yale ambao walioahidi umefikia hatua gani ama kuna changamoto gani. Lakini lingine ni kupokea yale ambayo mengine yapo ili uende kuyafanyia kazi. Ndugu zangu wananchi, kama fahamu, mkataba baina ya Chama cha Mapinduzi kupitia serikali yake na wananchi ni wa muda wa miaka 5. Tulikuja kwenu kuomba kura ya serikali ya mtaa. Bahati nzuri mitaa yote ya Kipawa 6 tulipata madiwani wenye viti wa Chama cha Mapinduzi na wanamaliza muda wao, na kupitia mitaa yao wamekuja kuzungumza nanyi yapi wameyafanya, yapi bado na kuna changamoto gani. Na tumesikia leo mmoja mmoja wamepanda wakimwambia mkubwa wao, kwa maana mbunge, katika mitaa yao ipi imefanyika, lakini yapi ambayo bado wanaomba msaada wa mbunge ili afikishe kule kunakohusika. Katika nchi yetu, kwa mujibu wa katiba, wachaguliwa wako wanne. Tunaanza na mwenyekiti wa mtaa, anakuja mheshimiwa diwani, anakuja mheshimiwa mbunge, lakini mwisho mheshimiwa rais. Kwa hiyo kupitia daraja hilo, kila sehemu ambako kuna changamoto inakwenda juu mpaka inafika kwa mkubwa wetu. Kwa hiyo nimpongeze mheshimiwa mbunge na madiwani kwa kuja leo kuandaa mkutano wa hadhara, kuja kuzungumza yale ambayo yamefanyika kupitia ilani yetu, lakini pia kutoa fursa kwa wananchi ambao baadaye mtapata nafasi ya kuuliza maswali, lakini kujua kero zenu ni zipi, na mbunge ama azijibu ama azichukue kwenda kufanyia kazi. Lakini tutakuwa mchoyo wa fadhila bila kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa sana ya kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kata ya Kipawa ni miongoni mwa wanufaika, na macho tunaona makubwa yaliyofanyika kwenye kata ya Kipawa. Sekta ya elimu tuna sekondari nyingi, lakini kubwa tuna sekondari pale ya Minazi Mirefu ya ghorofa. Sekta ya miundombinu ya barabara, leo hii, zamani hapa tulikuwa tunapita chini, leo tunapita juu kupitia flyover. Na mmetoa changamoto ya flyover, na kwa bahati nzuri Kipawa ina flyover takriban kama 3 au 2. Yote ni maendeleo ambayo Mama Samia ameleta katika nchi yetu.